Dada subiri kwanza, subiri.
Shetani.
Subiri. Ubaya, ngoja. Wana Yanga, wana Simba wote, ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Shetani.
Ubaya ubwela. Mnajua maana yake? Ubaya ubwela ni kwa Huo ni ukweli.
Shetani. Shetani. Milioni 1
Shetani ahadi yake.
Ngoja dada, subiri kwanza nawaambieni ukweli. Simba kwa sasa hivi mmesajili, lakini usajili wenu bado ni mdogo. Nawaambieni Simba mpaka mje mnipige tarehe 8 mwende Kilimanjaro. Mkikuta mlima Kilimanjaro ni mfupi mtanifunga. Simba mliowasajili wote hamna chochote. Na naweka hadi. Wewe niweke hadi. William yuko wapi wa Simba? William yuko wapi? William. Wewe dada. Subiri kwanza. Mimi maisha yangu mpaka hapa mnavyoniona nina magari na majumba kwa ajili ya Simba kuwa mbovu msimu hii. Namuomba Mwenyezi Mungu Simba izidi kuwa mbovu. Mungu asante, Simba izidi kuwa mbovu. Naam.
Nimekupa milioni 1 jana ununue tiketi za Yanga ujaze uwanja umenunua.
Utubiri, umeshanipa, tulia. Mwenyezi Mungu, tulia. Mwenyezi Mungu, sawa. Mwenyezi Mungu.
Ngoja nikwambie kabisa mbele ya waandishi wa habari, mimi naongea.
Ngoja.
Mimi ndo nakwambia.
Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi. Mungu nakuomba ya Rabbi. Naomba Simba ligi inayokuja ifike nafasi ya 4 ili mimi nimalizie gorofa langu. Naomba Simba, yani washabiki wa Simba wote yani wafungwe leo, yani wewe leo mfungwe leo. Leo yani leo mnatiwa doa hapa kwa Mkapa. No. Niweke hadi. We dada niweke hadi. Subiri. Mnataka hadi? Mnataka hadi ya tarehe 8.
Ya leo, leo. Ahadi ya leo.
Dada, narudia tena. Leo Simba akimfunga huyu Rwanda, naomba washabiki wa Simba wachukue nyundo ile ya mawe. Huu mkono mnauona? Huu mkono unanisaidia kura. Huu mkono ndio unaosaidia kumwambia mtu wewe. Huu mkono ndio unaotafuta riziki. Wachukue ile nyundo, waweke kwenye jiwe. William Koro ndo anyanyue na huyu hapa. Wauponde mkono wangu mpaka usagike sagike. Na serikali isingilie leo kama mtafunga Rwanda.
Shetani, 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 wanakuambiaje?
Hiyo ni lazima.
Waambie hao wengine sio ndugu zako.
Wakina nani?
Waambie hao.
Wana Yanga. Subiri basi, ngoja kwanza. Ngoja niwaambie wana Yanga. Subiri basi. Ngoja. Subiri basi. Ngoja basi. Wana Simba. Wana Simba. Simba mmechukua bingwa miaka mingapi siku za nyuma? Mmeenda klabu bingwa miaka mingapi? Haya, jipigeni makofi kwanza. Alafu subiri basi. Ulia. Narudia tena, ubaya ubwela maana yake ni kitambaa cha kufutia mafua. Alafu saa 8 usiku Ally Kamwe kashanena kwenye vyombo vya habari. Wana Yanga tutoka saa 8 usiku tunakuja kufuta uchafu wote mtauweka, tunatoa, tunaandaa jambo letu tarehe 4 kesho. Simba leo mnafungwa leo. Mimi kesho nampiga mtu goli 5 na nisipofunga waninyoe nywele. Mungu wangu, Mungu wangu.
Shetani, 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 jamani, tumetoa mchango wa milioni 1 kukupa ukanunue tiketi, baada ya kuona umeshindwa kujaza uwanja.
Naam. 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 Naam.
Tiketi tumenunua.
Tulia basi. Hivi nyinyi Yanga subiri. Yanga mnaionaje? Subiri, Yanga mnaionaje nyinyi?
Yanga mbovu kwa kutokea.
Tulia. Akili moja ya injinia ni sawa na akili zote za viongozi wa Simba. Hii kwa aliyoyafanya injinia, nilikuwa naomba shilingi 100 leo swala tatu watolewe swala. Kichukuliwe kichwa cha injinia kipachukwa kwenye swala. Alafu cha Mo kiweko kwenye nani, kiweko si wapi kwenye miti ya umeme.
Simba, sema Simba.
Simba hamna chochote, mnafungwa.
Sema Simba.
Simba mbovu, wachezaji wote wabovu. Mimi nawaambia mnafungwa.
Yes, nilimuita Chama mzee lakini
Chama. Chama alikuwa anaonekana mzee, lakini baada ya kumsafisha akafanya mazoezi, kumbe Chama ana miaka 19. Bado ni kijana kumbe. Na tarehe 8 anawafunga. Haya. Baba Rabi naongea. Huo ni ukweli kabisa.
Una mali?
Nini?
Una mali?
Nini?
Una mali?
Magodi?
Una mali?
Mali gani? Ni
Una mali? Hebu kwanza, una mali?
tatizo ni subiri tusikilizane basi.
Mimi nataka tuweke ahadi mimi na wewe.
nilinde kidogo, nilinde kidogo, nilinde kidogo, nilinde kidogo.
Una mali? Una
Iko hivi ndugu waandishi wa habari.
Ongea.
Huyu hapa huyu anafahamu kabisa.
namba za simu.
Huyu nilinde kidogo.
Una mali?
Ndugu waandishi wa habari, huyu hapa huyu anafahamu nishawahi kuteguka mkono kwa ajili yake. Nazuia watu wasimpige. Sasa safari hii anaweka ahadi tena kwenye umati wa watu. Ndugu yangu, baadaye hutokuwa na mimi. Siku ile niteguka mkono kwa ajili yako. Sasa kama uko tayari, na ndio maana nimekuja kumuhusia hapa hapa, ila sikasema sikumwambia.
Leo nampigia.
Nishawahi kuteguka mkono, anajua.
Kwa sababu yake nazuia watu wasimpige kisa ahadi zake. Sasa leo baba ahidi, ila baadaye hutokuwa na mimi. Haya, ahidi.
Haya, naweka hadi ukiwepo.
Haya.
Wanyamaze.
Anakuambia baadaye anakukimbia.
Haya, na nyamaza.
Unakiri nishawahi kuteguka mkono kwa ajili yako?
Haya, ili niamini kwamba Yanga yangu ni kubwa. Narudia tena hadi zote wanyamaze.
Haya, nyamazeni aweke ahadi.
Dada, naweka hadi. Haya meno yangu mnayaona? Tulia. Naweka ahadi ya kung'olewa meno ya juu tu. Tulia. Naweka ahadi ya kung'olewa meno ya juu tu. Simba mkishinda mechi ya tarehe 8, naomba mning'oe meno ya juu tu.
Mangapi? Yote
Yote ya juu niwe kama mbuzi. Mbuzi anafanyaga hivi. Alafu na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotuletea amani. Na mpaka leo inatuletea amani. Ikisikia Baba Rabi atikang'olewa meno, hilo swali silingilie. Ila wakining'oa ya chini iingilie.
Shetani, Simba wamesajili kikosi, watoto bado wadogo.
Naam.
Wewe uogopi tarehe 8 mpaka unataka kadi kama hiyo?
Simba wamesajili kwa ajili ya kumfunga Kagera, kumfunga nani ya su Azam. Sio mimi. Mimi bingwa. Mimi ni bingwa, mimi ni bingwa. Simba hawezi kunifunga mpaka Maizumu afikishe miaka 30 ndio Simba atanifunga. Sio leo wala kesho. Simba ni nzuri, sikatai. Simba ina rekodi nzuri. Lakini tangu injinia kae kileleni kuwa rais wa Yanga Afrika, injinia kazi yake anataka aizime Simba duniani ifutike. Simba hataweka rekodi mbele ya Yanga. Yanga mpaka miaka 30 ijayo ndio Yanga labda Simba atapiga pasi nzuri.
Shetani umeona, lakini historia inaandikwa na Simba. Siku 4 kabla washajaza uwanja. Nyinyi hamuogopi?
Mimi naongea ukweli. Mimi namuogopa Mungu. Kwa siku ya leo tangu Simba Day waanzishe, jambo hili ni nzuri. Wamejaza uwanja, kadi zimeisha. Wana Simba wako vizuri kwa hadi. Ila sasa uongozi wao na wachezaji ndio wanawaangusha. Simba inapendwa, uwanja umejaa, yani wapo watu zaidi ya bilioni 10 hapa. Yaani maana mpaka vyoo vimeshajaa. Ila Rwanda mnafungwa chini. Ila na mimi kesho tarehe 4 jambo letu mtu anapigwa goli 5. JSM akosei, engineer akosei. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuko ndugu.
Shetani, tumalize na hili kwa upande wangu mimi, sijui wengine. Leo umekuja kusupport, lakini jezi za kijani na njano ni chache tofauti na ilivyokuwa huko awali. Nyinyi au mmeumia hivyo zenu kujaza uwanja kabla yenu?
Unajua wachezaji washabiki wa Yanga hawaipendi Simba hata kuona hata nguo, ndio maana hawaji. Ila mimi binafsi nakuja kumwangalia mtani anapitia wapi. Kwa hiyo kifupi, wana Yanga wote angalieni kwenye TV na waambieni ukweli. Leo washabiki wa Simba nunue vitambaa vidogo vidogo mapema, baada ya mpira saa 8 usiku kafuteni machozi. Hiyo ni lazima. Mnafungwa, yani Rwanda anawabomoa.
Kesho wewe?
Kesho ile timu ambayo anatoka Chama anapigwa goli 9. 9.
9 huku?
Nakwambia 9, isipofungwa 9 wachukue kichwa changu wakiburuze kwenye rami.
Hadi nyingine.
Nashukuru.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.